Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
PresentersVicePresident.
Kama unachukia bomi wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man.
Bila visa.
Aje sasa bana, Qboy Msafi anakuambia unaanzaje sasa? Unaanzaje kumshukuru Mungu? Lazima ushukuru Mungu all day all time. Ni moja kati ya my favorite joints actually yenye Qboy Msafi yeye mwenyewe ashaifanya. After ametoka WCB Wasafi Records kama kujisimamia yeye mwenyewe peke yake. Hii ni moja kati ya records ambazo yeye mwenyewe alifanya. I understand kuna brand new joint. Nikipata time baadaye baadaye of course tutakuwa na press hiyo pia. Washikaji waipate mtani na kila kitu kama kiende vizuri. 0725 644653 inabidi ucheze na muda right now. Nipe request zako zote. Ikianza ikipiga 1 hivi nitaanza kuzipress. Niko na tribute right now kwa dada yetu around around. Of course pia niko na ngoma ya Geoffrey kutoka pande za Lal Welch. Haina noma, niko na MC Shizi, niko na ya Vivian pia toka Vivian siku hizi nasikia anajiita VV. Hiyo ndo AK yake mpya kabisa mtaani. Usijali kabisa bana, tunapiga kama 1 hivi alafu kama hizo request zote kabisa kabisa takuwa nazipitisha hewani. Inabidi wewe ucheze na muda right now, chukua simu yako 0725644653, nipe code za kwako, nipe ngoma zako kubwa kabisa town, na zaidi zaidi pia niko available right now kupitia Facebook page ya Uncle Caleb Koyo kivideo fulani. Ramtez is in the building already, kama kumcheck around around inabidi umeenda kwenye Facebook page ya Hero Radio ama Uncle Caleb Koyo, utamuona venyewe mwenyewe anakaa anapendeza and stuff like that. Afu baadaye utakuja kumsikia safari yake kimziki na vitu kama hivyo. Kama kuna swali kwake inabidi uzilete right now kwenye 0725 644653. Of course pia kupitia social networks around around. Of course Hero_radio on Twitter, on air and on the ground. Inabidi tumeenda kwenye Now You Know ya pili kabisa kwenye Fiesta. In the meantime, kumbuka bado niko na credit ya shilingi 500 kukupa wewe ambao unasikiza Fiesta right now. Nimekuuliza kwamba ngoma fulani ambayo inaimba nataka nilewe waite ambulance, hiyo ngoma inaitwaje? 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 Hiyo group imekuwa amazing around town. Imefanya ma record nyingi kabisa town, wanaeleweka, ngoma za kupati wanajua kupiga vizuri. Hao jamaa walifanya double tap, walifanya drum pia ika make sense. Walifanya nyongwa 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 nyongwa. Ngoma ambayo walifanya ambayo inaitwa nataka nilewe waite ambulance. Hiyo ngoma inaitwaje? Kwenye 4170 for free kabisa, tuma as many messages as you can, alafu mimi mwenyewe the vice president worldwide nitakuwa nakupa vocha shilingi 500, unapigia mabeshe zako, kila kitu kama kinaenda vizuri. Twende kwenye Now You Know ya pili. Nani kama anaingia leo tena?
Bure, kakupa riziki bure.
Inabidi tucheck na producer ambao kazi zake zipo mtaani, zinaeleweka kabisa town, toka pande za Tanzania 255 kabisa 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 WCB. Ni jamaa fulani amazing, yeye ndo ameproduce ngoma hapa.
It's the kids, baby.
Yeah, I'm talking about the one and only S2 Kizzy. Of course, jamaa amesimama nyuma ya chombo. Jamaa ndo pia the guy mwenye alisimama nyuma ya Tetema ile. Tetema ya RAYVANNY Boy na Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba S2 Kizzy right now ndo kama anakuwa introduced kwenye lebo ya WCB. Itakuwa ni producer wa tatu kabisa officially anafanya kazi na WCB. Wa kwanza alikuwa Teddy Thomas, wa pili akaingia Liza ambaye amepiga records nyingi kabisa town. S2 Kizzy ndo kama anaingia kwenye lebo right now. Haijakuwa official kabisa. Lakini stories ambazo zipo chini ya carpet ni kwamba S2 Kizzy anapiga wino na WCB, anaingia pale kama producer kupika machupa fulani amazing pia, yani mchongo uendelee na kila kitu kiwe vizuri. Remember kwamba juzi kati RAYVANNY Boy amempa gari kama zawadi sababu aliproduce Tetema, na Tetema ni ngoma ambayo imechange maisha ya Rayvanny. So alimzawadi chombo fulani amazing, gari fulani amazing, chuma fulani amazing. S2 Kizzy akaita hiyo chuma inotetema. Haina noma kabisa. Kupitia Instagram account ya Harmonize TZ pia amepost picha ya S2 Kizzy akiwa naye kwenye studio fulani, sehemu fulani, sehemu ya Nigeria actually. So kuna uwezekano kabisa ngoma fulani next ambao Harmonize ata drop itakuwa produced na S2 Kizzy.
Ina maana kwamba label lishamuamini kabisa, ishamtrust na ngoma zao and stuff like that. So congratulations kwa S2 Kizi na kwa kijana yote town ambao ni producer. Ndo anaingia anatafuta shavu zake, nyota zake mtaani. Don't you ever give up mzee. Kaza kabisa kabisa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu kitaenda sawa sawa. Hizo ndo nayo ya pili, ya kwanza Willy Paul na Samantha J, afu ya pili ndio hii hapa S2 Kizi kuingia usafini pale WCB. Kila kitu kama kiende sawa. Dakika 10 hivi takuwa naenda hewani na Ramtez. Dakika 10 pia takuwa naanza kucheza request zako zote ambazo zipo already. Tunaweza piga story right now, zilete still kwenye 0725644653. Of course inabidi tumepress TETEMA sababu ni yeye mwenyewe aliproduce kama ku celebrate kazi yake, ngoma yake ambayo yeye mwenyewe amefanya ika make sense. Inabidi tumepress ngoma ambayo yeye mwenyewe ameproduce, Rayvanny featuring Diamond Platnumz kwenye Fiesta right now. Of course when I get back, of course kijana mdogo Alexo, I see you kabisa my brother. Takuja kucheck na hiyo baadaye baadaye. Zidi kunipa reaction yako right now. Zaidi zaidi zidi kuchukua hii vocha shilingi 500 bana. Haijawahi tokea mtu kupeana credit hivi kirahisi bana. Ngoma ya nataka nilewe waite ambulance, sijui ni kunywe supu nisikie fabulous. Hiyo ngoma inaitwaje? Kwenye 4170 for free kabisa, tuma as many messages as you can. Tumpishe Vanny Boy na Platnumz.
Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
PresentersVicePresident.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man.